Kitu kimeshtua watu wengi ambapo Ousmane Dembele, mchezaji huyu wa PSG Paris Saint-Germain, ametajwa kuchukua tuzo ya Ballon d'Or, ambapo ameweka kando mastaa wakubwa ambao walikuwa wakitajwa zaidi kuchukua tuzo hiyo katika mwaka 2025. Ousmane Dembele ametajwa leo hii kama mshindi wa tuzo ya Ballon d'Or, akiwaweka mastaa kando kama Lamine Yamal, mchezaji wa Barcelona, pamoja na Raphinha ambao walikuwa wanapewa asilimia kubwa sana kushinda tuzo hii. Lakini Ousmane Dembele ndo kachukua tuzo hii na kuwa mshindi wa mwaka 2025 katika tuzo ya Ballon d'Or. Baada ya kufuatilia takwimu zake nimegundua kuwa alikuwa anafaa tu kuchukua tuzo hii. Na maswali ya muda mrefu juu ya nani atashinda tuzo hii, tuzo ya Ballon d'Or mwaka huu, hatimaye amepata majibu. Yamepatikana kwa mchezaji huyu wa Paris Saint-Germain, Ousmane Dembele ameshinda tuzo hiyo ya Ballon d'Or, ambapo star huyu wa kimataifa wa taifa la Ufaransa alionyesha kiwango bora sana katika msimu huu alipocheza mechi 59 akafunga mabao 37 na kutoa assist 14. Bila shaka hapo unaona takwimu zake zinaruhusu kuchukua tuzo hii ya Ballon d'Or, lakini mshikaji kaondoka nayo kweli kwa mechi 59 kufunga magoli 37 na kutoa assist 14. Kwa hiyo kwa haraka haraka ukichukua hayo mabao 37 ukijumlisha assist 14 hizo unapata jumla ya idadi ya magoli yaliyoshiriki. Yaani katika mechi hizo 59 ameshiriki mabao zaidi ya 50. Ameshiriki mabao 51 kwenye mechi 29. Bila shaka unaona kiwango chake kilivyo bora na kinavyozidi kukua siku baada ya siku. Pia katika msimu huo alishinda tuzo ya mchezaji bora wa ligi 1, mfungaji bora wa ligi 1, mchezaji bora wa ligi ya mabingwa Ulaya, vile vile kushinda taji la ligi ya mabingwa, ligi kuu Ufaransa, Coupe de France and French Super Cup. Zote hizo alishiriki kuipa ubingwa PSG. Mbali na tuzo hiyo iliyokuwa inasubiriwa sana ni tuzo ile ya goalkeeper bora. Sasa upande wa goalkeeper bora aliyechukua ni Donnarumma. Alichaguliwa kuwa kipa bora. Donnarumma ambaye kwa sasa ni mchezaji wa Manchester City ameshinda tuzo hiyo kutokana na kiwango bora alichokionyesha msimu uliopita, ambapo alisimama katika milingoti mitatu kwa wakati wa PSG ikifanikiwa kushinda mataji matatu msimu uliopita, ikiwemo ligi ya mabingwa pamoja na kufika fainali ya kombe la dunia kwa klabu. Vile vile kocha wa PSG Enrique alichaguliwa kuwa kocha bora naye kutokana na kiwango cha hola ambacho PSG alikionyesha msimu uliopita ikiwa chini yake. Na kwa upande wa Lamine Yamal, Lamine Yamal yeye ameshinda tuzo ya mchezaji bora kijana kwa mara ya pili na inakuwa ni mfululizo baada ya kushinda na mwaka jana. Okay, vipi wewe unaionaje tuzo imeenda sehemu husika? Tuambie katika upande wa comment na sisi tutaona mawazo yako. Lakini kwa upande wangu mimi naona tuzo imeenda sehemu husika, Ballon d'Or imeenda sehemu husika. Na tukifuata takwimu zinavyosema, Lamine Yamal alikuwa hafikii kiwango cha alichokionyesha Dembele. Dembele amekionyesha kiwango bora katika mechi ya 59 akashiriki magoli 51. Pamoja na kuwa mchezaji bora, ni kiwango kizuri sana. Okay, shout out kwako ambao unatupa support yako kutizama video zetu. Pia usisahau kusubscribe, kucomment na kulike na kushare. Tuachie mawazo yako, tuambie nini unaona katika tuzo hizi. Je, zipo sawa?
Tunasikiliza mawazo yako, utatuambia na wewe kwa upande wako umeona kipi hakijaenda sawa na kipi kimeenda fresh. Okay, mimi naitwa Nel TZ na hii ni NEL TV Online. Usahau kutupa support yako, shout out sana.